Askofu Musa Masanja Magwesela ambaye ndiye askofu mkuu wa kanisa la AICT na Dayosisi ya Mwanza, mapema leo amepokea na kufanya ibada maalum kwa meli ya matibabu ambayo imefika katika bandari ya Mwanza Kusini. Kiongozi wa huduma za meli za matibabu Mchungaji Samuel Limbe alikuwa na haya ya kusema juu ya ujio wa meli hizi. Kumbuke kwamba meli za matibabu awali ilikuwa ni moja ya MV Jubilee Hope na sasa imeongezeka ya pili. Zinafanyaje kazi? Haya hapa maelezo kutoka kwa mratibu Mchungaji Samuel Limbe.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Mchungaji Samuel Limbe, ni mratibu ninayeshughulika na huduma za meli za matibabu inayotoa huduma za afya visiwani. Meli hiyo ilianza mwaka 2015 mwezi Machi ndipo ilipoanza kufanya kazi rasmi, na kwa hiyo tunapozungumza sasa hivi manake tuna zaidi ya tunaelekea miaka 10 tayari. Na tunapoelekea miaka 10 tunamshukuru sana Mungu kwamba tumepata meli tena ya pili, na ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia kujivunia kama kanisa la African Inland Church Tanzania kwa namna ambavyo Mungu ametubarikia, Mungu ametutendea kuwahudumia watu wanaoishi visiwani. Katika visiwa vya Ziwa Victoria tunayo makanisa, lakini pamoja na hayo makanisa pia wapo watu ambao wanaishi huko na changamoto kubwa ni upatikanaji wa huduma za kijamii na mojawapo ni huduma za matibabu. Kanisa limeona hivyo miaka mingi iliyopita, tangu miaka ya 70, na ukaanza mkakati wa kuweka huduma za afya katika visiwa hivi vya Ziwa Victoria. Na kwa neema ya Mungu mwaka 2014 ndio tulipata meli yetu ya kwanza MV Jubilee Hope, na ikaanza kazi kama nilivyosema mwaka 2015, na kwa neema ya Mungu tena mwaka 2024 tumepata tena meli nyingine ya pili ambayo inaitwa MV Lady Jean. Na mchakato wa meli huu ulianza ni kama miaka 5 iliyopita, na mwanzoni ilikuwa tupate meli kubwa kidogo zaidi ya hii, lakini kwa sababu ya mabadiliko na maendeleo, ujenzi wa miundombinu kwa maana ya nchi ya Kenya pamoja na hapa kwetu, ujenzi wa SGR ulizuia uwezekano wa kuleta meli ambayo ingekuwa kubwa, na badala yake ndiyo tukaona haja ya kupata meli ndogo ambayo itatumika kama ambulance itakayoweza kukimbia kwa kasi kwenda mahali na kuwapeleka wataalamu. Na Mungu amefungua huo mlango, na katika kipindi ambacho tumeshughulika mwaka 2023 ndio tulipata rasmi kibali cha TASAC cha kuingiza hii meli, na wao ni watu ambao wanashirikiana sana na sisi.
Hii ni sehemu ya ibada ya mapokezi maalum ya meli hii ya matibabu.
Tumeni nuru ya Injili ing'are duniani. Tumeni Injili.
Uliotuwekea katika maisha yetu. Mungu wetu, tunaliinua jina lako, tunaomba Mungu wa pekee kwa ibada hii.
Kwa ujumla, na zinafanyika kwa ushirikiano wote kabisa na ofisi ya Baba Askofu Mkuu pamoja na Katibu Mkuu. Katika harakati za kufanikisha jambo hili tulihitaji kupata exemption, maana ya kodi kupunguziwa ama kuondolewa kodi. Zoezi hili lilifanyika chini ya usimamizi wa katibu wetu mkuu, lakini ilimlazimu pia hata Baba Askofu wa Dayosisi ya Geita naye kuona umuhimu wa jambo hili na hatimaye kwenda pia naye kushughulikia jambo hili. Lakini yote haya ni katika kufanikisha ili angalau tuyaone matokeo kwa uharaka sawa sawa na matamanio ya CCM kama viongozi na kanisa kwa ujumla.
Lakini nishukuru tu uongozi namna ambavyo unaendelea kusapoti shughuli za kanisa katika kila diocese. Hii inaonyesha umoja wetu wa kanisa ambao kila mara viongozi wetu mnaoimba kwamba lazima tuwe na umoja. AIC ni ya kwetu sote, usiwe na utengano wa diocese fulani kufanya ya kwake na nyingine ya kwake. Kwa hii inatupa taswira, hata huu uwepo wenu hapa inatupa taswira kubwa kabisa ya kwamba kanisa hili ni kanisa moja, inafanya mambo kwa umoja na Mungu ataendelea kutubariki. Baada ya hayo mafupi, niombe sasa Mchungaji Limbe.
Pata nafasi ya kumshukuru Mungu. MV Lady Jean, hii meli hii inaonekana hapa ni matokeo ya MV Jubilee Hope. MV Jubilee Hope ilikuja mwaka 2012, 14 mwezi Septemba tarehe 21 ilisimama maeneo haya haya na ikapokelewa. Kwa leo ni miaka 10 tangu MV Jubilee Hope ilipokuja na kuanza kufanya kazi. Na MV Lady Jean ilionekana haja yake kutokana na uhitaji mkubwa, na kwa kweli pamoja na chombo hiki Baba Askofu, bado kuna uhitaji mkubwa kwa huduma za afya kule visiwani. Najua nyinyi mnashughulika, kanisa tunashughulika na mambo yote, kwa hiyo kweli sio rahisi yote kuyatimiza, lakini kwa kadri ambavyo Mungu anatujalia kanisa analiwezesha. Meli hii ilikuwa ije mapema kama kusingekuwa na COVID. Ilikuwa ni maono ya mapema. Nakumbuka mwaka 2019 Baba Askofu Magwesela akitembelea meli moja kule Uingereza ambayo ilikuwa ndiyo iwe ya pili kwa MV Jubilee Hope. Lakini 19 hiyo mwishoni, 20 COVID, 21 kama mnavyofahamu, lakini wema wa Mungu 2024 meli hii MV Lady Jean imefika. Kwa hiyo niseme tu kidogo kwamba MV Lady Jean mchakato wake pia ulianza mapema. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 9 Baba Askofu Ruben Ng'wala akihusika kutafuta kibali kutoka TASAC, agency ya serikali inayoshughulika na usafiri wa vyombo vya maji ziwani pamoja na baharini, na wao wakatoa hicho kibali ambacho kimewezesha hii meli. Lakini kama alivyosema katibu mahali hapa, bado ule utafutaji wa hivyo vibali vyote, msamaha wa kodi, mzunguko wake ule wote, na ikafika kipindi hata kodi ikaonekana ni kama haisameheki, maana ilikuwa kubwa. Hilo nalo likapita. Ukitazama unaona ni Mungu mwenyewe namna ambavyo amehusika na namna ambavyo anakusudia kutenda kazi kupitia kanisa lake. Meli hii makusudio yake kama alivyosema katibu ni kufanya kazi kama ambulance kwa lengo la kupunguza kutana na yale mahitaji makubwa, iweze kupeleka wataalamu. Maanake ni kwamba hakutakuwa na mahali ambapo watu watatibiwa humu ndani tofauti na ile nyingine, lakini hii zaidi itabeba wale wataalamu, madaktari pamoja na manesi, iwapeleke labda kisiwa hiki na kingine na kingine, alafu baadaye itakuwa rahisi tena kwenda kuwachukua. Na kuna mawazo yaliyopo kwamba hiyo inaweza ikawezeshwa kwa namna gani, labda kupatikane kituo huko mahali ambapo wanaweza pia wakawa wanafanyia kazi. Hayo pia yamekuwa ni mawazo ya muda. Kwa ninachotaka tu kukisema hapa ni kumshukuru Mungu kwa wema wake kwamba maono ambayo yamekuwepo yanaendelezwa tena pamoja na juhudi ambazo Baba Askofu Ruben Ng'wala na ofisi ya Diocese kwa kushirikiana na ofisi kuu kwa juhudi kubwa tena kukamilisha maono hayo. Ni ambulance ina spidi kubwa. Ile MV Jubilee Hope ina uwezo wa kukimbia noti 8 mpaka 10. Hii ina uwezo wa kukimbia mpaka noti 20 na kama 25 au ngapi hivi, maana ina injini mbili kubwa na ina uwezo wa kukimbia kwa kasi.
Kwa jinsi unavyoendelea vizuri kusimamia huduma hii. Viongozi wenzangu, hayo mengine yamekwisha kusemwa, lakini Mimi upande wangu nilipofahamu kwamba wameanza, nikamuuliza kwamba wameanza, tutafika leo? Basi nikaona kwamba tusiwe na sababu ya sisi Dayosisi ya Geita kuja kuipokea. Tukaona kwamba tujipange. Nikawauliza maaskofu wenzangu walipokubali kwamba kesho, na katibu mkuu walipokubali kwamba tunaweza kupanga kesho, basi ikawa ni jambo zuri kwamba tuwepo wote, baba yetu askofu mkuu awepo ili kufanya ibada ya kupokea meli hii.
Dayosisi mliopo, maaskofu mkuu pamoja na watumishi wengine wote wa kanisa, watumishi wetu wa meli ukiongozwa na Mchungaji Limbe, tambue kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya Mchungaji Reuben Mwara, askofu, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya Geita. Mimi sitaki kuzungumzia tu meli, mimi nataka kuzungumzia mafanikio ya kanisa hili kwa ujumla katika majira haya. Tarehe 12 tulipokuwa na ugeni maalum kwa serikali, nimekaa nadhani karibu na Askofu Peter Fares. Swali langu kubwa lilikuwa hivi, kwani sisi ni nani? Yaani katika hao wote na wale wengine wote tuliokutana nao jioni, swali langu kubwa lilikuwa kwani sisi ni nani? Ukiangalia mambo ambayo yanaendelea kufanyika, Mungu anavyofanya mambo makubwa. Tusichoke kumtumikia Mungu kwa uaminifu sana, kwa uadilifu sana na kwa umoja.
Dayosisi ya Tabora, katibu mkuu wa AICT na watumishi wote ambao tumekutana mahali hapa. Mchungaji Limbe ambaye una ratibu shughuli hizi zote za huduma ya meli na nimeshasahau hilo jina jingine nini? Boza. Boza. Kabisa, na captain hapa pamoja na msaidizi na engineer, hongereni sana. Hongereni sana sana sana. Waandishi wetu wa habari, vyombo vyetu vya Inland Media pamoja na MCC, tunafurahi sana jioni hii ya leo kuwepo hapa. Miaka hii 11 sasa iliyopita, tulikuja na ule mstari wa Ebeneza. Hata sasa Bwana ametusaidia na matokeo yake kwa kweli tumeona vile ambavyo Bwana ametusaidia. Ni mstari wa 12, kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Katibu mkuu amezungumza juu ya hilo, na yenyewe pia vile vile nikasema ni kweli linaweza kuwa jumuishi, lakini nilivutwa sana na Mwanzo sura ya 26, maneno ambayo yametamkwa na Isaka mwana wa Yakobo katika ule mstari wa 22, Rehoboth. Rehoboth. Maana yake hasa Rehoboth ndiyo ninayoipenda. Mstari huo Rehoboth, maana yake ni sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Yale ambayo katibu mkuu ameyasema hapa yanaoana pamoja na hii kwa kweli. Yani ukiyaweka yote haya, ukayajumlisha yote haya, unaona kwa kweli yani ni nafasi ambayo Bwana ametufanyia, na sisi tunaamini tutazidi katika nini? Nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya nchi yetu. Kwa hiyo ni sisi tu kujipanga, nafasi ambazo Mungu ametupatia tuzifanye vizuri mpaka pale ambapo tutakuwa tunaondoka. Mimi ninaamini tutakuwa tumeshaweka alama na tumeona vile ambavyo Mungu ametufanyia nafasi, na Mungu wetu atakuwa ametusaidia kwa kweli katika mambo yote. Kwa hiyo tunaposubiri sasa hiyo Februari, mimi nilikuja nimekamilisha kabisa kabisa Sasa Februari iko karibu, ni miezi mitatu tu inafika. Tuombe ya kwamba Mungu wetu atatusaidia kupata huyo kiongozi wa serikali, lakini pia vile vile kuendelea kushirikiana pamoja. Hizi nitaje tu pia vile vile Wizara ya Afya, kwa sababu nafikiri Wizara ya Afya na yenyewe pia vile vile ina mchango mkubwa sana. Mara ya kwanza wakati tulipokuwa tunaleta MV Jubilee Hope, tulienda kwa waziri wa afya, wakati ule alikuwa ni Rais Mwinyi sasa hivi, lakini wakati ule alikuwa ni yeye, ilibidi tuzungumze pamoja na yeye, na kwa kweli alichokisema, hatujawa na meli za matibabu Tanzania bado. Kwa hiyo sisi tumekuwa championship hapa, champions. Kwa hiyo kwa hii na yenyewe pia vile vile itaendelea katika visiwa vyetu vya Ziwa Victoria. Wizara yetu ya Afya itakuwa imefanya kazi kubwa sana, na tukiendelea kushirikiana nayo pamoja. Lakini sasa Wizara ya Fedha kwa mambo ambayo wanatusaidia katika mambo hayo ya kodi pamoja na maeneo mengine. Mungu atusaidie sana sana sana. Na ninyi ambao Mungu amewapatia nafasi, sasa huu ndio mkono wa kuwabariki kwa kazi hizo mnazozifanya. Mungu awasaidieni sana. Bozna, ni Bozna, Bozan, na wewe engineer, asante sana. Mungu aendelee kuwatia nguvu ili kusudi tuweze kuyafanya yote haya vizuri. Sasa tuombe kwa ajili ya chombo hiki, ni wasihi sote tusimame.
Captain alieleza uwezo wa chombo hiki ambacho kimekuja kwa ajili ya kazi kubwa ya matibabu, kikiwa kifanya kazi ya ambulance kuhakikisha kinafikisha wataalamu wa afya maeneo ya matibabu hasa kule visiwani.
Naitwa Captain Novatus Mafaiba, nahodha wa hiki chombo. Hiki chombo kina uwezo wa kustahimili hali yoyote ya hewa kulingana na stability iliyonayo, pamoja na kila kitu, akiwepo mgonjwa kumsaidia, kuna sehemu tunaweza tukamweka akawa sawa, kisha sehemu salama bila wasiwasi kwa wakati uliopo. Ni chombo kimoja kimejengwa, kimetoka UK kulingana na spidi yake, spidi kuanzia kinakwenda noti 18 mpaka noti 15. So ni chombo ambacho kina uwezo wa kufanya rescue eneo lote katika mazingira.
Kuweka wakfu, ibada ambayo imeongozwa na Baba Askofu Mkuu Musa Masanja Magwesela kwa ajili ya kuweka wakfu kwenye chombo hiki. Hii ni meli ya matibabu ambayo tunatarajia itakuwa ikitoa huduma kwenye visiwa kadhaa huko vya Ziwa Victoria. Namshukuru Mungu sana kwa sababu kama tunavyofahamu kanisa limetumwa kuwahudumia watu katika ukamilifu wake, na ukamilifu maana yake ni kuwahudumia kimwili na kiroho. Na kwa kweli vijiji au visiwa ambavyo vinakusudiwa katika huduma hii ni visiwa ambavyo havijahudumiwa kwa kiasi kikubwa kwa huduma mbalimbali, ikiwemo pia kupeleka Injili. Kwa hiyo nitumie tu fursa hii kuwashukuru sana mamlaka za serikali kwa namna ambavyo wametusaidia ushirikiano. Na huu ni ushahidi kwamba taasisi yetu sasa kanisa la AICT tumeendelea kuimarisha mahusiano na wadau wengine wa maendeleo ikiwemo kama nilivyosema mamlaka za serikali, lakini pia wafadhili Vine Trust ambao ndo wametusaidia kupata chombo hiki, na hata leo tunaendesha ibada sasa ya kukiweka wakfu tayari kwa ajili ya kuhudumia watu katika jamii hizo za visiwa ambavyo kwa kweli havijaweza kufikiwa na huduma. Lakini kupitia huduma hiyo pia tutaweza kufikisha Injili ambayo ndio kazi yetu kubwa kama kanisa, kuwahudumia watu kwa ukamilifu kimwili na kiroho. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hatua hii. Yana tu tuendelee kushikamana katika nyakati hizi ambazo Mungu ameamua kulitumia kanisa kufanya mambo makubwa, na kwa kweli tumekuwa tukishuhudia mambo makubwa yakifanyika maeneo mbalimbali ya kanisa, hasa katika huduma hizi za kijamii, lakini vile vile kuendelea kuwaleta watu kwa Bwana. Kwa hiyo tunatoa tu wito kwamba tuendelee kushikamana kuanzia ngazi ya juu kabisa viongozi wetu mpaka kwenye level ya makanisa, ili tuweze kumtukuza Mungu kwa wakati huu ambao ameamua kututumia sisi watumishi wake kufanya kazi yake kwa uaminifu.
Haya ni baadhi ya matukio katika mapokezi ya meli mpya. Asante sana mtazamaji wa MCC. Ama hakika umeona kile tumekuandalia kwa leo, taarifa muhimu ya ujio wa meli mpya ya matibabu. Mimi ni Musa Njosa the Big One wa MCC ambaye nimekuandalia taarifa hii na kukuletea hapo ulipo. Endelea kuombea viongozi wetu wa kanisa wanapoendelea na majukumu yao ya kumtumikia Mungu katika ngazi tofauti tofauti. Mungu awabariki sana.